Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 6 aya ya 53 hadi aya ya 56. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesaret, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walitambua, wakaenda mbio, wakazunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tafakari yetu hii ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 7 ya mwezi wa pili katika mfululizo wa mwaka cha wa kanisa, juma la 5, Yesu katika Injili anatufundisha kwamba habari njema haifichiki. Habari njema huwezi kuinyamazisha. Yesu mwenyewe anadhihirisha ukweli huu kuwa yeye ni habari njema. Amekwenda katika miji, vijiji na huko mashambani, hakijidhihirisha na kutangaza hilo ambalo amelifanya kuleta heri, kuleta uzuri katika maisha ya watu. Karama zetu, vipawa vyetu tusivizimishe, tusivifiche, tuvitumie kwa ajili ya wengine. Paulo mtume anapoeleza habari za vipawa na karama katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura hiyo ya 12, anatuambia kwamba kila kimoja ni kwa ajili ya kufaidiana. Yeye mwenye karama ya kuwaunganisha watu awalete katika uzuri waweze kukutana na Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye ni mpatanishi atumie karama hiyo kwa ajili ya kuwaleta watu pamoja. Hivyo hata yale ambayo ni mapungufu, vilema na kasoro zetu, tuwe tayari kuweka bidii na jitihada za makusudi kuweza kujipyaisha tena, kujirekebisha na kukubali kukosolewa. Yesu ndiye tiba ya kweli, twende kwake tupate kitulizo. Tumesikia katika sehemu ya maandiko matakatifu, walikusanya wengi katika vijiji na miji yao, wakawaleta kwake Kristo, akijua yeye ndiye tiba, yeye ndiye nguvu yetu. Katika maisha yetu ya kila siku, tukubali basi kumgusa Yesu aliye hai na mzima katika neno lake na katika sakramenti zake. Humo tunapata uponyaji. Daima tusali na kukiri, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uingie kwangu ili nguvu yako ya uponyaji iniguse na wale wote ninaowaombea. Tumuombe Kristo Bwana ambaye anatupa siku nyingine ya kutafakari wema wake, nguvu za kutafuta kugusa pindo lake. Tunuie kwa pamoja kugusa neno la Mungu. Zama zetu hizi ni teknolojia ya mawasiliano imekuwa. Tunapotumia hivyo vyombo vya mawasiliano kila siku na kila wakati, vivyo hivyo tutafute kumgusa Yesu katika neno, katika tafakari zinazotujenga, na kwa njia hiyo tutaweza kweli Kuwafanya wengi wakusanyike wakimsifu, na kwa njia hii tutaingia katika ufalme ule ambao ametutayarishia, tukimsifu Mungu kwa milele yote.